Natumai uko vizuri kabisa ukiwa unaendelea kuifuatilia kwa umakini KTV TZ Online kufahamu mambo mengi tu yanaendelea kutokea katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Ahmed Abdallah nikikaribisha siku hii ya leo nikiwa katika visiwa hivi vya Karafuu, Zanzibar. Nini ambacho kimenileta hapa ama nini ambacho nitakizungumza hii leo? Nafahamu wapenzi wa soka wanakuelekea hivi sasa ni kwenda kushuhudia mchezo wa mahasimu wa soka wawili ama timu mbili, watani wa jadi, Simba na Yanga. Utajiuliza Zanzibar kwa nini? Na pengine kama unafuatilia soka utafahamu fika kwamba timu hizi huwa zinakuja Zanzibar kwa sababu kuna mashabiki wake, kwa sababu kuna wapenzi wake, kwa sababu hapa pia soka linapendwa na support ni kubwa kutoka visiwani hapa. Sitakuwa peke yangu hii leo, leo nitakuwa nikizungumza basi na hao wahusika, wapenzi wa vilabu hivi viwili vikongwe kabisa vyenye zaidi ya miongo 8 hapa Tanzania na huku visiwani pia kuna mizizi yake. Upande wangu wa kushoto nipo na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ni wapenzi na mashabiki wa soka wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Habari zenu?
Salama sana, kwema kabisa.
Kwema? Mbona kama wasiwasi?
Hamna, tuna wasiwasi wowote, tunasubiri kwa hamu kesho ifike.
Sawa sawa. Lakini vile vile kulia kwangu nipo na wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba yenye makao makuu yake pale Kariakoo, Msimbazi. Wao wamejipanga vilivyo msimu huu na leo tutazungumza nao kufahamu mengi sana. Habari yenu?
Nzuri tu.
Kwema kabisa.
Kwema sana.
Mbali na kuwa mashabiki wa soka, pia wanaofahamu vizuri mchezo huu. Kukiwa kuna walimu hapa, kuna makocha wa mpira, lakini vile vile tupo na diwani humu ndani. Yote haya yanatujumuisha katika mchezo wa mpira wa soka. Bila shaka mimi naomba nianze na mabingwa watetezi, kama hamta radhi kabisa.
Tuko sawa. Ya kabisa.
Mnaingia kwenye mchezo watani wa jadi tarehe 28 na inafahamika fika mlivyoanza msimu huu, lakini ni mabingwa watetezi, mnakutana na Simba. Kwa mwaka huu si mara ya kwanza mshakutana nao katika mchezo wa ngao ya jamii. Nyie kama wapenzi wa Simba mnazungumzia, wapenzi wa Yanga mnazungumziaje mchezo huu?
Kwanza naitwa Mwalimu Edgar Katembo, mimi ni kocha wa mpira wa miguu lakini pia ni mdau na mnazi mkubwa sana wa Yanga. Nafikiri kama ulivyosema ndugu mwandishi ni kwamba ni mara ya pili ndio kukutana na Simba. Lakini utakumbuka mara ya kwanza tulipokutana kwenye ngao ya jamii, Simba walikuwa na mhemko mkubwa sana kwamba watafunga goli nyingi sana kwa sababu ya wakichagizwa na aina ya usajili waliofanya. Lakini mpaka dakika hiyo isha prove kabisa kwamba usajili wao ule hamna lolote, kwa sababu kwamba wamepita huku waking'ang'ania point wanazipata kwa tabu sana mpaka dakika hii. Kwa hiyo najua kwa utulivu ambao uko sasa hivi pale Jangwani, mwalimu jinsi ambavyo anajenga kikosi chake Lwandamina na uchanga kikosi chake, kesho tuna matumaini wapenzi wangu kuibuka na ushindi mzito sana bila shaka yoyote.
Jumamosi tarehe 28.
Tarehe 28.
Jamaa amesema hapa Simba inapata ushindi kwa tabu, lakini tunavyozungumza Simba ipo katika uongozi nafasi ya kwanza ikiwa na alama 15 sawa na Yanga, lakini kwa tofauti kubwa ya magoli. Mnazungumzaje kwa hili?
Mie kwanza nitazungumza moja kwa moja. Naitwa Ibrahim Hamis Fataki. Mie ni mdau vile vile michezo na niliwahi kuwa mwalimu, lakini naweza kusema kwamba yeye anavyozungumza yeye mwenyewe binafsi na mimi nitatoa yangu mimi. Ninachokuambia ndugu mwandishi, Simba mwaka jana walicheza ligi, lakini kwa bahati mbaya pointi zilioana. Yanga alichukua kwa sababu ya kupitana kwa magoli. Lakini tizama, mtu anapokosea lazima atatafaka, nimekosea wapi? Simba wamekaa kitako, wakaamua kufanya usajili, na Simba hakufanya usajili kwa ajili ya maandalizi ya ligi kuu tu hii. Wanatizama mbele, wana focus mbele, na kama utamsikia Mohamed Enterprise anasema mie focus yangu natazama mbele. Huu ubingwa kwa safari hii, kwa Simba ilivyojipanga, lazima ipate tabu. Hata wao Yanga walipata ubingwa kwa sababu ya tabu. Walikuwa na kikosi imara huko nyuma, nakubali, umenifahamu? Walikuwa na kikosi imara na walikuwa wana mtu ambaye angalau anaweza kuwaongoza, na timu ilikuwa na mwalimu mzuri. Safari hii Yanga unaiona tangu ilivyoanza ilikuwa inasuasua. Tusichukulie kwamba Yanga kashinda goli 4, Simba kashinda goli 4. Tutizame uchezaji wa mpira. Sasa hivi Simba tukitaka usitake, Simba inacheza mpira. Na unapoingia na Simba, mimi naweza kuifanisha kama sawa sawa na Simba zamani, Simba ilipokuwa inacheza mpira, basi timu yoyote basi itaikamia tu, na timu inayokuwa na wachezaji wazuri basi lazima itapata ugumu katika wachezaji wa mpira.
Sawa sawa, kuelekea kwenye mchezo huo sasa, amezungumza hapa utamu ule wa mpira ambao Simba wanaucheza. Ni kweli unakubaliana na hilo kwamba Yanga sawa mnacheza, lakini utamu wa soka lenyewe liko Simba?
Mimi nakubaliana kweli Simba wanacheza mpira, lakini kwanza niongee, jina langu naitwa Kocha Ali Kombo, wengi wananifahamu. Lakini nikubaliane na maneno ya mdau pale kwamba kweli Simba wanacheza mpira na mara hii wameboresha sana hapo kwenye kiwango chao. Lakini vile vile Mwalimu Lwandamina ameangalia timu yake, kitu gani kinakosekana. Kwa hiyo kitu kilichokosekana amekifanyia marekebisho, ameboresha timu na tunaona sasa hivi taratibu Yanga inakwenda kwenye rhythm yake ambayo inatakiwa. Kwa maana hiyo, mechi tuliokutana nao msimu uliopita huu ni swala la kawaida tu kwamba tusitarajie kama tutaingia vile vile Yanga. Hapana, tutaingia katika powerful ya ushindi kutokana na kasi iliyopo sasa hivi kwenye combination ya Ibrahim Ajib na Obrian Chirwa. Wako vizuri sana. Kwa hiyo tunatarajia sana kwamba kiwango chetu kiko juu na cha Simba kiko juu. Kwa maana tutacho kwenda kuona pale ni mpira wa kasi.
Sawa sawa. Kwenye kikosi cha Simba yuko Emmanuel Okwi, na unafahamu historia ya Emmanuel Okwi na klabu ya Yanga akiwahi kuitumikia pale, lakini anakuwa na hatari kiasi gani anapokutana na Yanga. Mnacheza katika uwanja wa Uhuru, uwanja ambao anaufahamu vizuri, na magoli yote 8 tunazungumza mpaka hivi sasa ameyafunga pale. Haikutii hofu kidogo?
Kwa kweli mimi hainitii hofu kwa sababu tuna walinzi ambao ni experience, wamecheza. Okwi natumai kacheza Yanga pale na kina Kevin Yondani, na wanajua vipi jinsi gani ya kumdhibiti, tofauti na kipindi ambacho ametufunga, kipindi ambacho tuna migogoro hatukuwa sawa.
Ndio.
Hata ukitizama ubora wa timu kipindi ametufunga Okwi haikuwa katika ubora wake, tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunajua jinsi gani tumchunge Okwi, jinsi gani tufanye tahadhari. Naamini defense chini ya Dante na Yondani, kuna Shishimbi pale, wana mambo makubwa sana ya kuonyesha kwamba Okwi ni mchezaji wa kawaida.
Huo ni ulinzi pamoja na kiungo, sehemu muhimu kabisa katika mchezo wa soka. Kwa hiyo unapokuwa na walinzi madhubuti pamoja na viungo, wakati mwingine nafasi kubwa sana itawafanya washambuliaji kuweza kufanya kazi yao kwa ufasaha. Tunaingia kwenye mchezo huo wa watani wa jadi. Labda kwa upande wako Simba, unadhani nini hasa inacho cha kujivunia msimu huu kuelekea kwenye mchezo huo?
Kwanza naitwa Coach Hamis Ali, nafundisha timu moja ya Muzdalifa FC. Simba kitu ambacho cha kujivunia waliochokuwa nacho, kwanza ubora wa kikosi chao. Cha pili wana talent, wanacheza vizuri kwa sasa hivi. Mimi kwa timu za nje, kwa sababu Simba style yake wanavyocheza, wanacheza like Barcelona, kwa wanaanza wanapeleka katikati na wanashambulia vizuri. Yanga nimeiona kwa sababu kuna mdogo wangu mdau mkubwa sana wa Yanga, kwa maana nikienda Dar es Salaam mara nyingi anachukua mechi za Yanga tu peke yake, siendi mechi za Simba kwenda kuiona. Yanga nimeiona. Yanga hawawezi kuanzia mpira nyuma kusogea kwenda kucheza mpaka mbele wakamaliza finishing yao. Hicho Yanga hicho kitu wao hawana. Sasa sisi tunaringia kwa timu yetu, kwa uhodari wetu, kwa tuna uwezo wa kuanza nyuma mpaka tukaweza kumalizia, na tuna strikers wazuri, tuna midfield wazuri ambao ndio midfield bora sasa hivi Tanzania. Hicho ndio ambacho ndo tunaringia sisi watu wa Simba.
Kwamba Simba mpira unatokea nyuma, unapelekwa katikati na mwisho wa siku unamaliziwa.
Tunaanza mpaka tunamalizia,
Na hilo pengine linaweza likawa limejidhihirisha hivyo kwa sababu wana idadi kubwa sana ya magoli ya kufunga. Hii unazungumziaje? Haitawapa hofu kuelekea kwenye mchezo huu?
Yeah, unajua kwanza kabisa labda nimwambie mwalimu pale kwamba mechi ya Simba na Yanga siku zote ina tension ya aina yake. Kwa hiyo performance ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Mwadui tofauti na akija dhidi ya Yanga. Ile ni game ya tofauti kabisa. Hata Okwi akija Yanga anajua kwamba leo anacheza na watu, na tofauti akikabwa na watu kama wa timu zingine. Sidharau, lakini hiyo kitu iko tu, haitabadilika. Simba kweli wenyewe wanafanya build up, wanaanza nyuma, wanapiga pasi, wanaondoka na mafullback wao, midfield wao wana viungo wazuri kina Mo, kina nani, kina Mzamiru. Lakini unajua mwisho wa siku football ni mchezo wa matokeo. Scoreboard imesemaje? Wao wache wapige pasi hiyo tarehe 28. Sisi tunataka scoreboard iwe upande wetu. Kivipi? Mimi namwamini sana coach George Lwandamina. Yeye anajua kwamba leo anataka acheze mpira, leo anataka matokeo. Ni kweli Kwa sababu Simba wamewekeza kwenye viungo, Yanga najua watacheza long balls. Ni tekniki ya kuwapita watu ambao wana viungo wazuri, na Simba nawaheshimu wana viungo wazuri. Naamini Lwandamina atatumia mfumo ambao hawa tutawakimbiza pale katikati, mipira haitapita pale. Sawa? Una kiungo lakini kiungo atakuwa anageuza tu shingo hizo mpira inapita hewani, anapokea Mwashiuya, Mwashiuya Chirwa. Chirwa ajibu kama unavyofuata na kazi ya Ajibu. Ehe, Ajibu sasa hivi profile yake ni kubwa sana kwenye scoring, kwa assist, yani anafanya kila kitu ndani ya mpira mara hii.
Unakumbuka anatoka wapi lakini?
Tunawashukuru walitutunzia na kutulelea.
Unawashukuru. Sawa sawa, umezungumzia swala la mipira mirefu ambayo ni mbinu ambayo hutumika na Yanga na itafahamika mtu ambaye alikuwa anafanya ufundi huu uweze kukamilika uwanjani alikuwa ni Msuva. Kuna pengo pale la Msuva la msimu huu, bila shaka huwezi ukalikataa hata iwe vipi, linaonekana, haiwezi ikawa inawarudisha nyuma kwa kiasi fulani.
Mimi nadhani ilikuwa ni kitu cha kuzoea cha muda mfupi tu. Ni kweli pengo lake linaonekana, lakini nahisi linazibika tayari kwa sababu tumekuwa tukipata matokeo. Sifikiri kama itakuwa ni kikwazo kikubwa kwetu sisi. So kuna vijana kama Martin pale, kuna Mwashiuya, wako vizuri tu, wanaingia vizuri tu kumwezesha Ajibu kuwa na kasi ile ambayo tulikuwa tunahitaji kutoka kwa Msuva.
Sawa sawa, kila timu ikiwa inajinasibu kwamba itaibuka na ushindi siku ya mchezo wa tani wa jadi Simba na Yanga. KTV TZ Online, ukiwa unaendelea kufuatilia vizuri, na ni vizuri ama vyema ukasubscribe ila ukawa unapata matukio yote na kile ambacho kinaendelea hapa. Mimi ni Ahmed Abdallah nikiwa na wapenzi na wadau na makocha vile vile wanahusika vilivyo katika soka. Tukiwa tunaendelea kuzungumza mchezo huu, kikosi chenu kwa thamani yake ni thamani kubwa, imezungumzwa sana mpaka kufikia sasa kuelekea kwenye raundi ya 8 hii hapa, tayari ile thamani imeonekana.
Yeah, ni kweli. Mimi naweza kukwambia moja kwa moja tu, mtu huwezi kuchukua kitu cha thamani alafu ukakirembea. Ikiwa thamani, kitu cha thamani lazima kinatunzwa. Kikosi chetu kizuri, na ninachokwambia kwamba ndio maana ukaona Yanga safari hii wamecollapse hata uchezaji wao. Yule Ibrahim Ajibu alokwenda, wanaomzungumza Ibrahim Ajibu ana kazi mbili. Ana kazi ya kuja zake eneo la midfield alafu attack. Ni kazi kubwa sana ambayo si jukumu lake yule, alikuwa anapokea mpira. Kuna sababu ndani ya uwanja kuna third quarter, second quarter na first quarter. Ibrahim Ajibu sasa hivi mtizame anashuka mpaka nyuma kwenye third quarter. Alipokuwa kwa Simba kikosi bora, nakwambia tena. Second quarter tu nashuka zone ya midfield alafu anaitaka. Sasa hivi kuna mtu tunamtengeneza na hawawezi kumuona kwa sasa hivi. Huyo mtu tunamtengeneza sasa hivi wanaona kwamba mbona kuna mtu anaingia ingia sasa hivi kama anakuja mifumo kama Ibrahim Ajibu, Mzamiru Yassin anajificha katika nyuma kina Okwi.
Ndio.
Na kama usipomwangalia basi utamuona kaingia kwenye penalty area. Na mtizame sasa hivi anavyokwenda. 2 goals kati ya na huku nyuma alikuwa ndio sifa. Lakini sasa ubora wa kikosi cha Simba ukimtoa nani Mzamiru Yassin, basi ukimuingiza Ndemla, basi tayari kuna target watu ama wame target, kocha ka target kitu fulani, anajua hapa naenda kupiga passing na kuweza kumpata mtu wa kupiga shot goal in.
Ndio.
Imagine kwamba Simba, nikwambie tena, tunarudi tena, Simba na kikosi bora na wenyewe wanafahamu. Ikiwa mwalimu hapo kazungumza Yanga watapiga long ball na midfield atakuwa kama ile tena anatazama anaumiza kichwa.
Anageuza kichwa kuna
Sisi tutapiga ile ile pia. Mwalimu kazungumza michezo ile ilikuwa pass fupi kama Barcelona. Na Simba nilichokwambia, kama ikiwa wanacheza mpira wao ule wa kawaida, Yanga wanapata tabu.
Ndio.
Kuna mechi moja kama unakumbuka, Simba aliweza kuhesabu kama pasi 35 sijui 40 na mpira unaishia kwa Simba mguuni. Yanga anafunga goli moja. Mechi ile kama nakumbukumbu nayo. Na ninachokuambia kwamba kweli mechi hizi zina tension. Tension yake inakuwa kubwa. Lakini nilichokuambia mpira ni dakika 90 tunavyosema sisi. Lakini kama sisi wapenzi wa Simba hatumalizi dakika 90, tutawafunga mapema. Tunawafunga watu 10. Sasa hivi tunatimia sasa hivi. Usimzungumze Okwi. Ukimzungumza Okwi maana yake kwamba unasema sasa hivi yuko Okwi. No, tumewafunga Okwi hayupo.
Kwa hiyo hawepo asiwepo,
Asiwepo.
Awepo asiwepo.
shughuli iko pale pale.
Okwi hata achukue red card.
Bila shaka ukiwa unaendelea kufuatilia KTV TZ Online, Kinachoendelea hivi sasa ni tambo za pande zote mbili, kila mmoja akijinasibu kwamba amejipanga vilivyo. Kwa upande huu wa pili kuelekea kwenye mchezo huu mlifanya mabadiliko kama mnakumbuka, mwalimu msaidizi aliondoka Mayanja, kachukua pale nafasi Irambo na Masud Juma kutoka Rayon Sports, na walikuwa wakilalamika au wakizungumza upande wa pili, vipi, mbona haanzi kazi, inakuwaje, ni mapambo tu, inakuwaje hasa vipi? Naona kwa kaliba ya kocha yule ametoka kuwa kocha mkuu anakuja pale, pengine mnatengeneza mazingira labda ya kumrithi Omog.
Hakuna swala hilo. Kwa sababu aliondoka hakuondoka labda akasema mimi naondoka, akaondoka kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Na mtizame, mtu anaondoka akaondoka ndani ya club, basi hawezi kukaa na uongozi. Umeiona ile clips alokaa na Manara yakaagana uzuri.
Wakaagana vizuri.
Kwa hivyo Simba ni watu wastaarabu sana, na ninachokwambia kaletwa mwalimu yule sio kwa sababu ya kuondoka Omongo, ile ni msaidizi wake. Omongo pale yupo na yule yupo, watafanya kazi pamoja.
Ndio.
Unajua ukitaka kutengeneza kitu kizuri, kama yule kaondoka kwa matatizo na kaaga, basi chukua. Sisi kama unavyotuona tumo ndani kuzuri, basi na nje walimu wanakuwa wazuri. Na ukiwa na walimu wazuri basi una kazi. Kwani wao si wanamuona Lwandamina akitoka pale, akifungwa mechi hii hayupo. Na ninakwambia watamuondoa katibu yule Charles Boniface, utamweka ukocha.
No. Sasa mimi naomba nitake la mwisho kutoka kwa kila mmoja wenu kuelekea kwenye mchezo huu, na bila shaka utakuja mchezo mwingine pia wa pili katika marudiano. Tuanze tuangalie huu wa kwanza, la mwisho la kuzungumza. Unawaambiaje upande wako Yanga, lakini vile vile upande wa Simba, tahadhari ipi?
Naambia wapenzi wa Yanga wasiwe na hofu. Twendeni Taifa tukashuhudie matokeo mazuri. Mwalimu alisema kwamba tunaangalia mwisho wa dakika, ubao unasemaje. Naamini ubao wa Jangwani utaandika namba nzuri tu ambayo itasomeka.
Ya, mimi nafikiri kwa sisi Yanga hatuna shida sana kwa sababu kwanza sisi kweli hii game haina tension kwetu. Hawa jamaa zetu ni kama tu labda Mwadui au kama Singida United. Hatujaipa hiyo homa kiasi kikubwa sana, japokuwa ni historia tu kwamba leo kesho tarehe 28 ni dabi ya Dar es Salaam. Yanga na wapenzi kwanza waje uwanjani wasapoti timu yetu ya Yanga kwa sababu mpenzi ni mshabiki wa 12 uwanjani. Kwa hiyo basi tungependa wafike kiungwana, waishabikie timu yao. Wakina Cannavaro wakiwasikia watapata morali ndani ya uwanja.
Bwana, labda la mwisho kuzungumzia mchezo huo.
Kwa hiyo
Sisi nafikiri timu yetu wamejiandaa vizuri. Kombe la hisani tulipokuwa tumecheza, wao walikuwa na attention kubwa sana kuliko sisi. Sisi hatuna attention ya mechi ya kesho. Umeona tumetulia. Na kuhusu kuwasia hatuendi, unajua ukiwa uendi pahali unajua kile kitu una uhakika unakipata, tofauti na ukikifuata. Hivyo vitu viwili tofauti. Unakuwa unakwenda unaenda kukichukua, lakini sisi tunakuwa hatuendi, unajua kile kitu lazima tutakuwa tunakipata.
Uhakika.
Hatuna uhakika kwa kile kitu tunakipata, ndio maana tunakuwa hatuendi uwanjani. Ya nini uende ukichukua? Ya nini uende ukafanye nini?
Kwa unafungulia Azam TV yako pale unaangalia mchezo.
Basi umekaa umetazama mchezo wako, unajua una uhakika,
waoga hawajiamini.
japokuwa wenyewe wanakwambia ni mchezaji wa 12 mshabiki.
Mm.
Umeona watu wakwenda wamekwenda, na uwanja wenyewe of course ni mdogo ule, kwa maana hatuwezi sote tukaingia pale, kuna wengine inawezekana wasipate nafasi.
Uhuru.
Hayo mimi ndio yangu.
Sawa sawa, tumalizie hapo.
Mimi kwa upande wangu mimi nafikiri kwamba utizame kitu kimoja tu, ndugu mtangazaji.
Mm.
Simba Day tumeibakisha theluthi ndogo tu ya kujaza uwanja ambao Yanga hawakuja, wamekuja wachache kuja pale wakaitizama ile Rayon na ile Simba Days ambayo siku ambayo special siku yetu kushuhudia tukifungwa, lakini halikuwa hilo.
Mm. Na kingine labda mkuja kushuhudia mkifungwa. Ndio.
Ninachokwambia mwalimu kaanza kutangulia, watakwenda kusoma ule ubao. Basi wana Yanga subiri wasome ule ubao wao. Ndio kishasema mwalimu.
Wanayanga wasubiri kusoma ubao, lakini vile vile wana Simba wasubiri a surprise kutoka katika mtaa ule wa Jangwani. Hii ni dabi kubwa Tanzania ikikutanisha timu kubwa vile vile Simba wakicheza na Yanga tarehe 28 katika uwanja wa Uhuru. Kwa pande zote mbili hizi, kwa maana ya mashabiki tena kutoka Zanzibar, wao wanazungumza mchezo huu wataufuatilia kwa umakini, na kila mmoja akiwa na kila sababu ya kuondoka na ushindi. Pointi tatu za muhimu ili kujenga katika nafasi nzuri kwenye msimamo na wakati mwingine kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Mimi ni Ahmed Abdallah, tulikuwa wote katika KTV TZ Online. Kikubwa tuendelea kusubscribe ili kupata matukio mbalimbali, burudani ya kutosha kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar. Kwa sasa hatuna la ziada, ni kuache endelea kuangalia KTV.